Wewe mwandishi una kumbukumbu mwaka gani?
Sina kumbukumbu hiyo.
Wewe una kumbukumbu? Nyinyi kameramani mnakumbuka? Mzumba anakumbuka? Mwaka gani Yanga kafeli, Simba kafuzu, mnakumbuka? Nyewe waandishi au tumetoka, hakuna timu yenye kibali ya kwenda. Ilivyotoka tu Simba, timu zote lazima zitoke. Zote.
Kweli.
Simba ilivyotoka, hakuna timu yenye kibali ya kwenda zaidi yote. Zote nyumbani. Zote nyumbani. Zote nyumbani.
Sisi ndo TRA.
Nisikilize, wewe nisikilize.
Huwezi kufanya biashara.
Tanzania hakuna timu yenye kibali zaidi ya Simba.
Naam.
Kama Simba imetoka, hakuna timu yenye kibali ya kwenda, hakuna ruhusa.
Sisi ndo TRA kwenye mpira.
Hiyo inaitwa wanted. Elimu hiyo wanted. Ah, sisi tumeenjoy kwa kweli.
Mandala mmeenjoy sana Young Africans kutoka.
Ah, sana sana sana. Tena mimi nimekasirika kupata zile pointi 8. Tulitakiwa tutoke na pointi 5 5. Lakini kwa kuwa ametoka na nane, wewe hujaenjoy. Wewe mwandishi mweupe hujaenjoy.
Yanga kashinda.
Mwandishi mweupe hujaenjoy. Ah, sikuna mtu mwandishi mweupe. Leo tumeona kunuti zimesomwa kule Zanzibar. Tumeona watu wamesomewa albadili. Tumeona watu wamesomewa dua. Lakini wamesahau. Yaani wamesahau kwamba mpira ukimshirikisha Mungu kwanza anashangaa kidogo. Mimi na mpira wapi na wapi? Anashangaa. Kuna njia zake, mpira una njia zake.
Ila Mandala na nyinyi mmekuwa mkifanya tu, tunaona kwa mechi muhimu kwa mnataka mnafanya kama
Sisi tunajaribu kote kote, tunajaribu. Sisi hatudili upande mmoja, tunajaribu kuna huku. Tukifeli kwa Mungu kuna sehemu tunafaulu. Kama leo wao wameenda kumkabidhi Mungu Allah subhanahu wa sisi tumesafiri tumeenda kule Misri.
Wenyewe wameshinda sasa.
Wameshinda ndio, wameenda wapi? Shida kushinda, shida kwenda. Kwa jana sisi hatujashinda. Sija ngoja. Sija tumeshinda hatujashinda. Ngoja, no. Keep quiet, listen to me. Jana sisi tumeshinda hatujashinda. Tumeenda wapi?
Tumeenda tujaenda.
Yanga leo ameshinda hajashinda? Wameenda wapi? No, hamna pointi. Simba jana kashinda hajashinda? Tumeenda wapi? Yanga kashinda hajashinda leo? Kaenda wapi? Wote makapeto.
Azam ana pointi 9.
Wote makapeto, wote makapeto. Hakuna ruhusa ya kufuzu robo fainali zaidi ya Simba. Si ndio wenye idhini ya kufuzu? Sisi hapa ndio wenye idhini, na nilishasema kama Simba atatoka mmoja mmoja atatoka. Baba hawezi kufa na ukimwi afu mama asalimike.
Haiwezekani.
Haiwezi. Baba afe na ukimwi, mama na watoto apone. Haijawahi kutokea.
Almanusla apone.
Nani apone? Wapi? Apone na nini?
Almanusla.
Kwa mimi kwa naenda wapi? Watoto tumewapataje? Mtoto kafa, baba kafa, mama kafa, ugonjwa mmoja ukimwi. Watoto wamekufa, kaza baba kufa, akaja watoto, leo kafuatia mama, mazishi kesho. Tumeenjoy lakini.
Wanarudisha nguvu zao sasa huko.
Wapi? Wapi? Sikiliza, wakisema wanarudisha nguvu zao huku, ngoja nikueleweshe kitu. Sisi Simba ukiangalia kikosi chetu tumekiboresha. Umeelewa vizuri? Ukimwangalia kuna mtu anaitwa Anseti Aula, unamjua yule?
Haula.
Namjua.
Yule alikuwa anamfundisha Pacome jinsi ya kucheza mpira.
Yule
Alikuwa anamfundisha Pacome jinsi ya kucheza mpira. Baada ya kusikia Pacome anasumbua Tanzania, alilia, akaomba nafasi aje acheze Tanzania, aonyeshe kwamba ni ticha nani ya Pacome. Kapata nafasi kaja Simba. Umeona shughuli yake?
Nimeiona.
Tuna mtu anaitwa Gwe yuko pembeni.
Machi moja sio mbali.
Nikisema Gwe unasema tarehe 1 atakuwepo. Gwe
Tarehe 1 atakuwepo.
Sio mbali.
Anseti Aula,
Tarehe 1 atakuwepo.
Sio mbali Mandala.
Selemani Mwalimu, Tule Jamani, tunatangaza atakuwepo.
Tarehe 1 atakuwepo. Tarehe 1 atakuwepo.
Hatutaki matatizo.
Hasani na golini atakuwepo.
Atakuwepo. Chama Mwamba Lusaka karudishwa Simba kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza kucheza, kazi hapo ya msimu huu. Simba ya asali na maziwa.
Simba
Ya asali na maziwa. Na wale ambao machawa ambao wanasema sije kujipendekeza sasa hivi baada ya Simba kufanya vizuri. Hatutaki kujipendekeza, hatutaki kujipendekeza. Wabaki upande wao. Yaani kila mtu abaki na upande wake na kitu alichokiamini. Sisi tunaamini tunaipambania Simba ifanye vizuri na tunaona Simba yetu inafanya vizuri. Na wao wabaki na imani yao. Wabaki na nini?
Na imani
Na imani yao. Sisi tumebaki na imani yetu na Simba yetu. Basi maisha yanaendelea.
Kwa maana hiyo nataka kusema mkimuona Simba anaenda robo finali timu zingine zitafuta.
Haziwezi.
Yaani hivi maisha mimi niliona toka nizaliwe mimi nilichokishuhudia vitu hivyo.
Si ndo
Cha kwanza nimeshuhudia Simba ikifuzu robo, timu nyingine zikibaki. Au Simba ifuzu robo nyingine ziende. Ila sijai kuona eti Simba itolewe timu iende robo. Haijawahi kutokea na wala haitotokea dunia hii mpaka mimi naingia kaburini. Haitotokea.
Haitotokea. Na kipimo hiki unachokiona ndio kipimo cha kugundua cheo cha injinia kipoje kule. Leo ndio nimekuja kugundua cheo cha injinia kila kazi.
Kiaje Mandala?
Narudia, hii mechi ya leo ndio nimekuja kuangalia kipimo cha injinia, cheo chake cha mkubwa sio ya vilabu kina kazi hamna. Leo ndio nimekuja kujua hamna kazi yoyote, hamna lolote, hamna chochote, hamna kitu.
Kuthibitisha kama kocha
Si leo hii, si ndio leo tungeona leo.
Alikuwa anatakiwa
Angeicheza mechi ya kule, yeye si mgosi. Wao kumbuki sisi tulivyochezea mechi. Ni mtu mwenye cheo chake msimu uliopita tumechezea mechi tukahamishwa uwanja, au sio sisi? Yeye engineer si mwenyekiti. Kwa nini hajaenda kucheza mechi ya kule? Hamna lolote. Yale yale Mangungu engineer sawa sawa. Yaani Mangungu engineer si nani wote sawa sawa. Hamna lolote.
Na kitu cha kujifunza kwa Yanga.
Kipi tujifunze kipi? Kipi? Hata tujifunze, hata ambaye tujifunze nini?
Wamekusanya alama nyingi.
Alafu sisi tushakusanya alama pale tumeongoza kundi national pomo humo ndani. Sisi hapa. Sasa tujifunze nini sisi kwa Yanga? Tushaenda sana robo mpaka tumechoka. Na msimu kama mjui sisi tumechoka. Tumejitoa wenyewe tupumzike.
Tumejitoa.
Kama mjui tumechoka kwenda robo mara nyingi. Tukaamua tujitoe, tujipewe kwa ajili ya msimu ujao tuko finali. Kama mjui siri tumewapa, tumejitoa wenyewe.
Sasa wao wanasema baada ya kutoka huko hasira zote.
Wapi? Nani? Wapi? Wewe umetumwa.
Wewe
Umetumwa.
Tarehe moja kwa kumalizia.
Tarehe moja waje, wachezaji wapo. Waje tunaipika hapa mpira pesa mechi. Hapo tunapika hapa mechi.
Bwana yule mfupi kama wewe fullback namba 3 yupo eh?
Yupo.
Kibabage.
Yupo.
Basi karibuni
Kibabage yupo, karibuni. Karibuni je. Wamekuja kutufunga, wanakuja kwa mazao kutufunga. Waambie aje. Ila ambie Ancent Aula yupo.
Kama huyu.
Nani? Depu ni mchezaji wa kawaida, anaitwa low standard bridge player. Sikiliza. Depu ni mchezaji wa daraja la chini, Okeo ni mchezaji wa daraja la chini, wachezaji wa mechi ndogo. Yale ni wachezaji wa mechi ndogo. Ngoja uone tarehe 1. Utaonea huruma. Wote mfukoni.
King Shaba.
Bwana Shabani, ngoja kwanza. Huyu kazungumza mengi. Ila mimi nawapa elimu.